Utesi wa uteuzi wa majaji sita waliokataliwa na Rais Uhuru Kenyatta umeonekana kuendelea, huku sasa kinara wa ODM Raila Odinga akitaka sababu za kukataliwa kwao.
Naam, Raila kwenye taarifa amemtaka Rais Uhuru Kenyatta kueleza Wakenya bayana yaliyopelekea uamuzi wake wa kuwatema majaji hao 6 kati ya 40 aliyostahiki kuwateua.
Na Mkazo Gunga anatufungulia Nipashe Wikendi.
Mwaura Anna Ngibuini, Judge of the Employment and Labor Relations Court.
Takribani juma moja baada ya Rais Uhuru Kenyatta kuwaapisha majaji 34 kati ya 40 waliopendekezwa na Tume ya Huduma za Mahakama, kinara wa ODM ambaye pia ni mwendani wa Rais Raila Odinga leo amepasua mbarika kuhusiana na suala hilo. Katika ujumbe uliotumwa kwa vyombo vya habari, Raila amesema kuwa serikali ya kitaifa ina wajibu wa kuwafahamisha Wakenya kuhusiana na tuhuma zilizotolewa dhidi ya majaji 6 ambao hawakula kiapo tarehe 4 ya mwezi Juni, huku wengine 34 wakiapishwa katika ikulu ya Nairobi.
As long as I serve as president, I will choose the right over the convenient. I will choose the hard over the easy. And I am not doing this for myself, but for the people of Kenya and for posterity.
Raila anasisitiza kauli hiyo itekelezwe iwapo ni kwa ajili ya ubora wa Wakenya kwa kuhakikisha kuna ushirikiano kati ya mihimili yote ya serikali, akisisitiza kuwa Wakenya wanastahili huduma bora na wala sio mihemko, haswa kuhusu masuala tete kama hili la uteuzi wa majaji, kauli ambayo imeungwa mkono na Baraza la Makanisa nchini.
We counsel His Excellency the President and the Honorable the Chief Justice to urgently consult and resolve any disparities and issues between the two arms of government amicably.
Na akizungumza katika maeneo ya Ukambani, Naibu Rais William Ruto alisisitiza kuwa mahakama iheshimiwe katika maamuzi yake.
Kenya hii si ya wanasiasa peke yao. Kenya si ya viongozi peke yao. Kenya ni ya Wakenya wote. Na tusijaribu kushurutisha mahakama wakiamua vile wameamua.
Matamshi ya Raila yanajiri siku chache baada ya majaji wawili waliostaafu Willy Mutunga na David Maraga kukosoa vikali hatua ya rais kutowaapisha majaji wote waliopendekezwa na tume ya JSC. Hapo jana Jaji Mkuu Martha Koome pia alizungumzia swala hili na kumtaka Rais Uhuru Kenyatta kufuata sheria na kuwateua majaji hao waliosalia. Kazogunga, Runinga ya Citizen.